Wazazi kuwapa uhuru uliopitiliza watoto wao kwa madai ya kwamba leo hii wacha watoto waamue kufanya watakalo. Naomba nikwambie, huo ni uharibifu mbaya sana. Nimekwenda mara kadhaa kule Ulaya. Nakumbuka tukio moja, nilikwenda Uswizi, Switzerland. Ile Switzerland ni nchi ambayo iko ni ya milima milima. Tukiwa kwenye ile semina ambayo tulikuwa tunafundishwa kuja kurekebisha mienendo ya watu wetu pasipo kutumia silaha, nikashangaa wanaotufundisha wanafanya madudu kabisa. Madudu, madudu kweli. Yaani mtu alikuwa anakufundisha maadili ya kwenda kuwafundisha watu wako. Mimi nikauliza swali, kati kati ya wazungu wameshonana ni wengi, Waafrika tunahesabika labda hawazidi hata 10 katika mkutano wa watu 200. Nikauliza, hiki mnachotufundisha ni cha kweli au ni cha kufikirika? Mwenyekiti wa mkutano akauliza, una maana gani? Nikawaambia, kwetu Afrika nilikotoka, hasa Tanzania, ni marufuku tena ni aibu kukuta mwanamke na mwanaume wanabusiana mbele za watu. Sasa mapenzi ni kitu cha faragha. Sasa ninyi mnatufundisha twende kufundisha watu wetu haya, mnatudanganya au ni maigizo? Nikaomba sana msamaha. Tulipotoka kwenye break, tulipokwenda kwenye break ile ya saa 4 kunywa chai, nilishangaa sana wazungu wanataka kupiga picha na mimi. Yaani wakiniona mimi ni shujaa, maana swali nililouliza ni kigongo chao. Na wengine wakaniomba msamaha, na wengine wakasema tuna neema ya pekee kwa sababu Afrika bado mko kwenye maadili mazuri. Anasema sisi hapa hata mtoto uliyemzaa ukimpa adhabu utalala polisi. Kwa hiyo kumbe mimi hili ninalolisema kwako ndugu mtazamaji, ni vizuri tufahamu kuwapa uhuru watoto, uhuru uliopitiliza kwa watoto wetu ni kosa sana. Sisemi mtoto asiwe huru, lakini uhuru usiwe wa kupitiliza kiasi kwamba unampenda mtoto hata huwezi kumwadhibu. Jambo lingine lenye kuleta uharibifu ndani ya nyumba zetu ni kuangalia kwenye simu mambo yasiyofaa. Hapa naongelea picha, naongelea na ngono zinazofanyika zikaangaliwa na watoto wetu na hata wazazi wao. Ni jambo baya sana, linaharibu watoto kiasi kwamba hawatasoma. Mimi niliposikia mambo haya miaka ile ya nyuma, ndio simu zimeanza kuja, nikatamani ningejua jambo hili, maana sipendi kufundisha kitu ambacho mimi sikijui. Nikamwomba rafiki yangu anisaidie kunionyesha hivyo vitu, maana mimi ni mjinga katika hilo. Yule ndugu yangu akaniambia, lakini baba, unajua mimi nakuheshimu sana. Sasa ukiyaona mambo hayo ni ya aibu sana. Nikamwambia natamani nijue. Basi yule ndugu tukaenda kwenye ofisi yangu kwenye kompyuta, akanionyesha yale mambo. Tulifunga mlango ili mtu asije akatukuta. Nilipoyaangalia yale mambo, kwanza ni maovu ambayo siwezi kuyaeleza kwako wewe unayeniangalia. Ni maovu, ni mabaya, ni mabaya mno kiasi kwamba mimi liniathiri kwa kipindi kirefu, na kwa neema, kwa sababu ninamjua Yesu, nikawa nakemea kwa jina la Yesu hiyo roho isiniingie, kwa sababu wanafanya ufuska uliopitiliza.
ambao haufai hata kueleza. Vitu hivi watoto wetu wanaviangalia. Wewe una mtoto wa miaka 12, yeye anajua simu yako kuitumia kuliko wewe. Kama ni kompyuta anajua kuitumia kuliko wewe. Na sisi tunadhani hapo tunalea, tunaua, tunaharibu. Kitu hicho ni tuwe waangalifu sana. Kuangalia picha mbaya, kuangalia mambo ya ngono kwenye runinga, na yamkini hata kwenye runinga zetu hizi za majumbani. Ziko familia unakuta zina runinga hata mbili tatu kwenye vyumba. Kuna ya sebuleni na watoto amewekea chumbani. Huko chumbani unajua anaangalia vitu gani? Ni vizuri tuwe uangalifu sana. Uharibifu mwingine unaofanyika ndani ya majumba yetu na au katika maisha ya nyumba zetu ni kufanya mapenzi kabla ya ndoa kwa kutumia vizuizi, mipira, madawa. Vitu hivi huchochea mmomonyoko wa kukosa wazazi wazuri wa kesho. Na Biblia haina ilichoficha. Biblia imesema wazi kabisa ya kwamba mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Uzinzi ni chukizo mbele za Mungu. Ningetamani nisome ule mstari ili muupate vizuri. Katika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 6 imesema jambo la kushangaza sana. Mithali sura ya 6 aya ya 32. Biblia inasema hivi: mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Sijui kama hapo unanielewa ndugu mtazamaji. Unafanya jambo litakaloangamiza nafsi yako. Na sijui kwa nini watu wa leo hatutaki kuelewa. Mimi nililelewa na mzazi ambaye hakwenda shule kabisa, wala hajui Kiswahili. Katika maisha yake yeye alifanya kazi kwa chifu miaka yake hiyo ya utoto, maana alikuwa yatima. Mama yake alifariki akiwa mchanga, na alipopata ufahamu akapata nafasi akapenya, akawa mtumwa ndani ya nyumba ya chifu. Huyu mzazi mimi alinieleza kitu cha kushangaza sana. Akaniambia, mwanangu, wewe si umesoma sasa umekwenda sekondari, jitahidi usiangalie katikati ya miguu ya mwanamke. Nikamuuliza una maana gani? Akaniambia nina maana ninayosema, katikati ya miguu ya mwanamke kuna kitu pale. Anasema usithubutu ukiwa shuleni, soma umalize, na ukishamaliza shule ukaenda sekondari, usidhani ndio umemaliza. Umaliza kabisa. Baada ya pale anza kozi. Ukimaliza kozi bado hujafika mwanangu, uanze kazi, uajiliwe. Ukishaajiliwa na kuambia mwanangu, sasa waweza kulala hata na mzungu, kwa sababu utakuwa na cha kumpa. Na nikazingatia kizazi cha leo, tunasema mpaka tunatokwa pofu. Hata sasa si unaniangalia, hamsikii, hamuelewi kwa nini mnayoagizwa. Mnataka mtu hajaolewa, alafu msichana mzuri unajitoa kwa mwanaume ili tu akupe hela kununua simu. Alafu mnadanganywa na vitu vidogo sana, vidogo mno, chipsi kwa mayai. Chips. Mimi nikasema jamani, ukiingia kwenye hoteli ukamwambia nataka viazi kwa mayai, hata kuelewa. Atakuuliza viazi gani? Unamwambia viazi vya mviringo vile kwa mayai. Anakuuliza tukukaangie au tufanyeje? Unamuuliza kila anachokula yule nini? Sio viazi kwa mayai. Anasema basi useme chips kwa mayai.
Sasa chips si viazi vilivyokaangwa tu. Hicho tu kikuzuie kutunza utu wako. Nataka simu tu kwa chipsi na mayai. Ni aibu iliyoje! Matokeo yake sasa watoto wetu mnaharibiwa. Unapojitoa kwa mwanaume kabla ya ndoa, unajua unafanya chukizo mbele za Mungu. Huo ni uzinzi, uzinifu, uzinzi mbaya sana. Na ndio maana Biblia inasema mtu azinie na mwanamke hana akili. Yaani natamani ningesema kwa sauti kubwa kila Mtanzania alisikie hilo. Jambo lingine linaloleta uharibifu kwenye nyumba zetu ambalo linafanana na lile la mwanzo ni kampeni za serikali na mashirika au taasisi mbalimbali za vijana kutumia kondom. Unajua hapa ni kama tunafundisha uzinzi pia. Sasa je, mimi napingana na serikali? Mimi sipingani na serikali. Naieleza serikali, maana mimi ni kiongozi wa dini. Kufundisha watu wafanye ngono kwa kutumia zana haikutoi hatia kwamba unafanya yasiyo, kwa sababu unafanyaje ngono kabla hujaolewa ama hujaoa? Ni dhambi bado. Lakini watu wanasema ni aheri watumie kuliko wafe. Bado wanakufa leo pamoja na kutumia nyenzo hizo. Yaani fundisho zuri ambalo serikali ingesisitizia ni kwamba tuwaambie watu kweli. Taasisi mnaosimamia haya mataasisi ya kuuza na kutumia kondomu, waambie watu waache zinaa. Basi ukifanya zinaa utakufa. Kwa sana ifanya hivyo hana akili. Ina maana hata anayehamasisha kufanya kwa kutumia naye hana akili. Mnanielewa mnaonitazama? Mnielewe vizuri. Hapo niko mkali juu ya jambo hili. Hatuwezi kufundisha watu kufanya uovu kwa madai kwamba tunawaponya huku tunawaua. Tangu umefanya hivyo, mbona sasa tatizo limeendelea, liko pale pale? Kuruhusu kufanya ngono hata kama ni kwa kutumia mipira hiyo, condoms, bado ni dhambi. Tutakuwa ni viongozi tusio na busara na akili kuridhia hoja hiyo. Anayefanya hivyo ajue anajichimbia kaburi mwenyewe, anafanya makosa. Kwa nini usisubiri? Natoaga mifano ya wazi tu. Sasa hivi nimo nakuhubiria jambo hili. Hata nikibanwa haja ndogo hapa, siwezi kufungua zipu hapa nianze kwenda haja ndogo mbele za watu hapa. Na ngoja wakati ufike niwe kwenye eneo la siri. Sasa kwa nini mwanadamu siweze kujizuia kufanya uovu mpaka siku ile ambayo ni ya Mungu, ukaoe mke ambaye unamtaka? Tena unaweza ukachagua uoe nani, maana una haki zako. Unaweza ukaoa figa 8 unayotaka, ukaoa mweupe, ukaoa mweusi, ukaoa unayemtaka na ukafanya utakalo naye kihalali machoni pa Mungu. Hapo ndipo uharibifu ulipotokea, na namshukuru Mungu kwamba tutapata dawa ya tupateje wazazi wema kesho, maana baba na mama wa kesho hatuwapati nje ya mtoto wa leo. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe, tuwe na busara, tuwe na hekima. Naamini tutapata wazazi wazuri, maana baadaye tutapata mafundisho ya namna gani turudi kwenye njia. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Naomba niombe kabla sijamaliza.
Bwana Yesu, asante. Ubarikiwe Mungu wa milele kwa sababu unatupa nafasi hizi tuzitumie kwa uadilifu wote, tukijua tutatoa hesabu ya kazi hii uliotupa Bwana. Sante kwa radio, kwa televisheni hii ya Hallel. Sante kwa mkurugenzi, sante kwa watumishi wenzake. Ninakushukuru hata kwa mtazamaji ambaye anatuangalia. Bwana, mpe neema haya tuliyoyasema kwake, akayatii, akatende sawasawa na alivyoagizwa. Maana Biblia inasema ya kwamba iwapo tunataka tubarikiwe, namba moja ni tutii, kutenda kwa bidii sawasawa na unavyotuagiza, ndipo baraka zitakapomwagwa juu yetu. Msaidie mtazamaji wangu huyu katika jina la Yesu, anapoisikia sauti hii iliyayo nyikani, asiache kutii, kutenda kwa bidii sawasawa na anavyoagizwa, ili mwisho wake apate kuwa mzazi bora, apate kuwa baba mzuri, apate kuwa mama mzuri, apate kuwa dada mzuri, maana huyo ndiye mzazi wa kesho. Ninakushukuru e Jehova, katika jina la Yesu Kristo, amen.